Mtazamaji, na kukaribisha katika mfululizo wa vipindi maalum vinavyomulika kwa kina Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Mimi ni Amini Anthony Mgeni, karibu tuwe sote.
Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Baada ya kufanya kazi yake kwa muda sasa na kutoa mchango mkubwa kwa nchi kwa kufundisha wataalamu waliobobea katika kada mbalimbali na kuongoza mageuzi makubwa ya kitaalamu nchini, umeona hatua kwa hatua namna chuo hichi kinavyofunga mkaja kuyakabili mageuzi makubwa. Leo nakukaribisha na tutaangalia Shule Kuu ya Uhandisi na Teknolojia na tutamulika kampasi ya Solomon Mahlangu iliyoko Mazimbu, iliyobeba historia kubwa ya harakati za ukombozi na sasa ikitumikia kufanya mageuzi makubwa ya kifikra.
Ya kisasa ya udongo lazima utaitamka SUA.
Kilimo kimepiga hatua kubwa. Moja ya uwekezaji unaohitajika sasa ni pamoja na wataalamu na uwekezaji kwenye teknolojia ya uhandisi ili kufanya kilimo cha kisasa kinachohitaji mitambo. Shule Kuu ya Uhandisi na Teknolojia imebeba wajibu mkubwa, na kwanza wenye dhamana wanazungumzia namna mwelekeo wa shule yenyewe na falsafa ya kuanzishwa kwake.
Chuo chetu kina shule kuu mbili au schools mbili. Tuna shule kuu yetu ya uhandisi pamoja na teknolojia, sababu kama unavyofahamu kilimo cha nchi yetu hakiwezi kwenda mbele bila kuongeza matumizi ya teknolojia, bila kuongeza matumizi ya mashine. Kwa hiyo tuna hii shule kuu ambayo wenyewe jukumu lake tumeikabidhi ni kufundisha, lakini kufanya tafiti na kueneza teknolojia za kilimo.
Tunafahamu hali alionayo mkulima wa kawaida kule shambani, anashika jembe, lakini huyu maafisa ugani atahitaji kwenda kumshauri na hilo jembe lake la mkono. Kuna mkulima mwingine ana trekta au ana pawatila. Kila mtu atahitaji level fulani ya ushauri. Lakini tunaweza tukarusha hata drone, lakini sasa huwezi ukaenda kijijini ambako unarusha drone wakati teknolojia tu bado tuko kwenye jembe. Kwa hiyo tumejitahidi kwamba wajue yote, kwa sababu lengo la elimu ni kujua ujuzi, stadi, lakini pia na tabia, kumjengea tabia ya kukaa kule shambani, akazoea yale mazingira ambayo hata akienda kumshauri mkulima kawaida kwenye mazingira yake aweze. Kwa hiyo kuna watu wanaona ameshika jembe, lakini hashiki tu jembe, kwa sababu tuna matrekta hapa, na kwa sasa hivi tumeanzisha shule ya mafunzo ya mitambo, na wanafunzi wote wa uhandisi kilimo kwa mfano katika programu mpya lazima atahitimu pale akiwa na leseni ya uendeshaji mitambo. Kwa hiyo tunaenda kwa hizo ngazi. Kwa hiyo tunajivunia na wanafunzi, nadhani mmewaona wanapenda, wanafurahi, na tukiulizwa tunayo majibu. Baba wa Taifa aliwahi kuongea zamani sana huko nyuma, zamani sana alisema kwamba chuo kikuu mtu anafundishwa kufanya kazi, kwa hiyo ni lazima afanane hivyo. Kwa hiyo mtu kama yuko shambani lazima afanane na bwana shamba.
Tunafika mpaka kwenye shule kuu yenyewe na kazi inayoendelea hapa. Kwanza, nini kinafanyika? Je, ni kwa namna gani wanafunzi wanaoshiriki hapa na ni kwa namna gani haya yanaleta mabadiliko katika kupata wahitimu wenye ubora?
Hii shule ina idara tatu kubwa, ambayo idara ya kwanza inahusiana na mambo ya chakula na uchakataji mazao. Idara ya pili inahusiana na mambo ya uhandisi kilimo, na idara ya tatu inahusiana na mambo ya uhandisi wa ujenzi na rasilimali za maji. Kwenye idara ya uchakataji chakula kuna degree programs mbili ambayo ni food science na bioprocess and post harvest engineering. Kwenye idara ya agriculture engineering ina degree program moja ya agricultural engineering, na idara ya uhandisi na rasilimali maji kwa sasa ina degree program moja inaitwa uhandisi wa umwagiliaji na rasilimali za maji. Unaweza ukafanya kilimo bila udongo, lakini huwezi kufanya kilimo bila maji. Na hapa sisi ndo wawezeshaji wa kilimo. Tunafundisha wanafunzi wetu namna mbalimbali za kuanzia kwenye uchakataji wa mazao, kuendesha mitambo ya kilimo, lakini namna vile vile ya kutumia teknolojia ya kisasa, artificial intelligence, kwenye kilimo kama ambavyo mmejionea hapa. Na robot letu liko mbele hapo ambalo ni la kisasa kabisa kwa ajili ya kugundua magonjwa na kunyunyizia dawa. Ukija kwenye upande wa maji, sisi tunafundisha uvunaji wa maji. Maji ya mvua yanatakiwa kuvunwa na kuhifadhiwa ili yatumike. Sisi ndo idara mama, ndo shule mama Nadhani kwa nchi hii ndo mabingwa kabisa wa uvunaji wa maji ya mvua. Na kwenye upande wa umwagiliaji, kama mnavyojua, hakuna chuo kingine bora kuliko hiki. Tukizungumzia mambo ya umwagiliaji, nadhani hata taasisi zenyewe zinajieleza, utakuta vijana wetu wako wengi sana huko wanafanya shughuli za umwagiliaji.
Hatuwezi kufanikiwa katika uhandisi kama hatufanyi kwa vitendo. Kwa hiyo tunasisitiza, na sasa hizi tuko katika kuandaa curriculum zetu ambazo zinasisitiza zaidi wanafunzi waweze kujifunza kwa vitendo ili waweze kuelewa zaidi na kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Wanafunzi wenyewe wanasema haya yanawapa nguvu ya kuyakabili mageuzi makubwa katika kilimo, hasa kwa sasa ambapo kilimo kinahitaji mitambo ya kisasa ili kupata matokeo makubwa kutoka kwenye zama la jembe la mkono.
Mpaka sasa elimu ya kujifunza kwa vitendo imeninufaisha pakubwa sana. Na uwezo wa kufika sehemu na kuangalia ambapo hususan kwenye swala la mabwawa. Si kila sehemu tunatengeneza bwawa. Na uwezo wa kufika na kuangalia kwamba hapa tuna uwezo wa kuweka project ya kilimo kwa kuchimba mabwawa na designer ambao tutakuwa tunawatumia kudesign mabwawa ili sisi ambao kama wataalamu wa umwagiliaji tuweze kufanya kazi yetu kwa ufanisi pasipokuwa na uhaba wa maji. Na maji hayo yatakuwa yamepimwa kwa kiwango kizuri na mimea yetu ambao tutakuwa tumeipanda sehemu ile itastawi kwa ustadi zaidi.
Maji yanaweza kuwa na chumvi. Sasa unapokuwa unatumia maji msimu baada ya msimu, maana yake unaongeza kwenye udongo, unaongeza chumvi. Kwa hiyo unapopima, faida yake ni kwamba unaweza kujua kiasi cha chumvi ambacho kimo kwenye udongo ambao unaweza kumaintain kuja kufanya baadaye reclamation kwamba isizidi kiwango ambacho kinaathiri uzalishaji wa mazao. Pia kwenye udongo pia ni hivyo hivyo pia, ili kujua nutrients pia, kwa sababu sasa hivi tunatumia mbolea nyingi, kwa hiyo nutrients zinapungua kwenye udongo. Kwa hiyo baada ya muda fulani uzalishaji wa mazao yanapungua kutokana na nutrients kwenye udongo zimepungua. Kwa hiyo ukipima utajua kabisa sasa hivi shamba langu level ya nutrients ni kiasi gani, nahitaji kufanya nini. Na nashukuru Mungu, najiona nikiwa mbali zaidi kwa sababu nimepata elimu na ambayo nilitegemea nimeipata, na ambayo nikienda mtaani nje ya shule naenda kuitumia vizuri zaidi.
Uhandisi wa kilimo tunasaidia wakulima kulima kisasa zaidi, kwamba watumie mashine zinazostahiki, kwa sababu tumekuwa tukilima kwa majembe ya mikono. Tunataka tuwatoe majembe ya mikono mikononi, tuwape matrekta, mpande kwa kutumia planta, mpige haro. Kwa hiyo pia tunajifunza kupanga mashamba vizuri. Pia kwa sababu pia tunajifunza kilimo, tunaongezewa na ujuzi zaidi katika umwagiliaji. Kwa hiyo sisi kwa ujumla tunafanya kilimo kiwe kirahisi na kiwe more mechanized. Tuko wasichana wachache sana. Kama darasani kwetu tupo wasichana watatu tu, ambayo ni idadi ndogo sana. Na hata kwa shule nzima wasichana pia ni wachache, sidhani kama wanafika 50. Kama mtoto wa kike, kazi ina ugumu. Ugumu wake ni kwamba kwanza mtu akikuona haamini kama kweli wewe ni mhandisi. Kwa jamii inayotuzunguka inaleta kama hofu. Wengine wanakuambia mtoto wa kike utakuwaje mhandisi, lakini ni kazi nzuri sana na inamfaa wote, mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo kwa watoto wa kike wengi inabidi kama wewe ni mhandisi uwe mhandisi kweli, uwe unajua unachokifanya.
Naam, hivi ndivyo mambo yalivyo. Je, ni kwa namna gani shule hii ina mkakati bora wa kuboresha uwekezaji zaidi ili kuyafikia malengo makubwa yenye uhitaji wa sasa?
Tuko kwenye kuboresha mitaala ili tukimzalisha mtu hapa asiende kusumbua watu huko kwamba hamna kazi. Kama zipo aajiriwe, kama hakuna aendelee na kazi kwa sababu anajua. Kwa hiyo ndicho tunachoenda kwenye hiti. Tunarekebisha mitaala yetu ili tuzalishe wahandisi wasio walalamikaji. Wahandisi ambao wanaweza wakawa wabunifu. Mhandisi kilimo akitoka hapa hatakiwi kulalamika kazi wakati nyanya zinauzwa sokoni, na yeye ana uwezo wa kuzalisha mashine ya kuchakata zile nyanya. Sawa. Mhandisi wa uchakataji mazao hatakiwi kulalamika kazi wakati mazao yanaharibiwa na wadudu.
Anatakiwa tuambie tuyahifadhi vipi yale mazao ili yasiharibiwe na wadudu. Mhandisi wa umwagiliaji hatakiwi kulalamika hana kazi wakati mashamba yanakauka, wakati mito inatiririsha maji. Bila chakula hatuwezi kuishi. Na ili tupate chakula lazima twende shambani. Na ili kwenda shambani kupata tija ni lazima uwe na utaalamu. Huo utaalamu tunao hapa SUA. Tuna utaalamu kuanzia udongo, kipando, kuvuna, kuchakata na kuutunza ule mmea ukue. Utaalamu wote uko hapa. Kwa hiyo tunawasihi wazazi wasihangaike kupeleka vyuo watoto wao vyuo ambavyo unaenda unampeleka chuo, sisemi ni vibaya, lakini chuo ambacho una uhakika kabisa hakina shamba, anajifunza kilimo. Usimpeleke mtoto akasoma uhandisi wa kilimo sehemu ambapo hamna hata trekta. Hapo umekutana na matrekta zaidi ya 17, wanafunzi wenyewe wana uwezo wa kuyaongoza, na anamaliza shule hapa anatoka na cheti cha kuendesha matrekta.
Hapa kuna shule ya udereva wa mitambo, hii ikiwa ni miongoni mwa shule pekee hapa nchini ambapo wataalamu hufundishwa namna ya kuendesha mitambo mikubwa ya kilimo ya kitaalamu kabisa.
Hapa kwenye hichi kitengo kuna mambo mbalimbali ambayo yanafanyika, lakini cha kwanza kabisa kinachofanyika hapa ni matengenezo ya mashine hizi za chuo cha SUA. Kwa mfano trekta hizi zinatumika katika mashamba yetu ya SUA. Kwa hiyo zikishalima baadaye zinakuja zinafanywa service na zinakuwa zinakaa hapa. Kwa hapa tuna trekta 17 ambazo ziko katika kitengo hichi hapa. Tunatumia kufundishia wanafunzi wetu ambao wanasoma kozi za engineering. Kwa hiyo wanafanya mafunzo kwa njia ya vitendo, wanafanyia hapa, wanafundishwa injini na hizo zana zote za kilimo kuanzia kuandaa shamba mpaka kuvuna. Lakini vile vile katika kitengo hichi kuna shule ya udereva ambayo ndio hii inaitwa SUA Driving School. Kuna kozi mbili ambazo zinatolewa katika shule hii ya udereva. Kwanza kuna hii ambayo udereva wa magari. Udereva wa magari ambayo inafanyika kwa muda wa wiki 5. Kwa hiyo watu wanakuja kutoka, wengine wanafunzi, lakini wakupea watu wa nje, yoyote yule anayetaka. Kwa kigezo ni kwamba mtu aweze kusoma na kuandika. Lakini vile vile kuna hiyo kozi ambayo ni kwa ajili ya mitambo ya kilimo, ambayo kozi ya mitambo ya kilimo inatolewa kwa muda wa wiki 8, yani miezi miwili. Kwa hiyo mtu akija hapa anajifunza jinsi gani ya kuendesha hizo trekta, alafu vile vile na zana, jinsi ya kulima, jinsi ya kupiga haro na jinsi ya kupiga dawa, jinsi ya kupalilia, jinsi ya kuvuna, yani kuna mashine mbalimbali zipo hapa zote ambazo zinahitajika katika kilimo.
Tunakuwa na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali ikiwemo MUST Mbeya, ikiwemo baadhi ya vyuo vya VETA, ikiwemo chuo cha VETA cha Kihonda. Tuna wanafunzi ambao wanakuja kwa ajili ya field, lakini wananufaika wanapata first priority kwa maana ya nafasi ya wao kuweza kufanya maintenance na service ya mashine hizi za kilimo. Lakini kwa wanafunzi wote ambao tunashirikiana nao, wengine wanachukua mechanical engineering, lakini hapa ndani ya SUA tuna kozi inaitwa agriculture engineering. Pia ni wanafunzi ambaye tunashare nao na wananufaika kwa kiwango kikubwa. Baadhi wamechukuliwa Mtibwa Sugar, wengine wako sehemu kwenye kiwanda cha sukari cha wanaita Mbigiri, kiwanda cha wanachochakata miwa. Kwa hiyo wananufaika kwa kupata elimu na uzoefu mkubwa kutokana na kazi hizi ambazo tunaendelea nazo. Lakini pia kwenye upande wa ufanisi na kuitambua mashine ya kilimo, wanapata kiwango kikubwa cha elimu kutokana na hali halisi ya namna ya kuifanyia service, lakini pia kufanya marekebisho, lakini pia matumizi bora ya zana za kilimo kupitia karakana hii ambayo tunaendelea naye.
Kwa sasa nipo SUA nafanya kazi kwa kujitolea. Nashukuru SUA wanatupokea vizuri sana vijana kutoka vyuo mbalimbali ikiwemo VETA kwa lengo la kutuinua sisi ambao tunatoka vyuo vya kati na baadhi ya vyuo vingine, vyuo vikuu, kwa kutupa elimu, kwa maana kwamba kwa tulipoanzia lengo letu sisi ni ufundi, tuendeleze ufundi katika nchi yetu. Na washauri vijana waweze kujitolea Katika hizi fani. Kazi yoyote ina ugumu na changamoto zake, ila unapoamua kujitoa katika kazi ambayo unaipenda na kuifurahia, changamoto zote una uwezo wa kuzimudu na kuendelea na maisha.
Naam, haya ndiyo malengo makubwa na mapana ya SUA, kukabili mageuzi ya kuweka muktadha sawia kwa wataalamu wa kilimo cha sasa kwenye uhandisi wa teknolojia. Wakati ukitafakari hayo, ni kupeleke kwenye historia pana ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, kampasi ya Solomon Mahlangu iliyoko Mazimbu. Hapa ni kitovu cha kielelezo cha mchango wa Tanzania katika harakati za ukombozi. Majengo haya walikaa wageni kutoka Afrika Kusini wakinoa ujuzi na utaalamu katika kuikomboa Afrika Kusini. Vita ilipigana kwa fikra na mbinu kutokea hapa Mazimbu, Tanzania. Hapa tunafahamu historia hii na ilikuwaje kutoka kampasi iliyokuwa wapigania uhuru mpaka kampasi ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA.
Lakini mwisho tuna shule kuu ya elimu. Mafunzo ya walimu kwenye chuo chetu yana historia ndefu. Tumeanza kutoa mafunzo ya walimu kutoka mwaka 2008. Na hii ilitokana na kitu kimoja. Wakati ule serikali imefanya uamuzi mkubwa lakini mzuri kwa nchi yetu wa kupanua elimu ya sekondari. Zikajengwa shule, watu wengi wanapenda kuziita shule za kata, lakini mimi hupendelea kuziita shule za jamii. Zilivyojengwa, tatizo mojawapo lilikuwa ni uhaba mkubwa sana hasa wa walimu wa sayansi. Kwa hiyo serikali ikatuelekeza sisi, kwa sababu ya masomo tunayoyafundisha, ili usomeshe misitu, usomeshe mifugo, lazima uwe na wataalamu wale wa basic sciences, yani zile sayansi ya msingi. Kwa hiyo wakasema tutawapa fursa ya kuajiri watu wa kuja kufundisha walimu, ila kwenye haya masomo ya msingi mtumie hawa mlionao.
Kampasi hii walishawahi kuishi wapigania uhuru kati ya mwaka 1978 na 1992 wale wapigania uhuru walikuwa wanaishi huku. Kwa hiyo 92 baada ya kupata uhuru wakawa wamerudi kule Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kuna maeneo ya kihistoria ambayo tunaendelea kuyatunza.
Je, ni kozi gani zinafundishwa hapa na ni kwa namna gani zimebeba muktadha wenyewe?
Hii ndaki yetu ilianza kama kitengo cha sayansi za msingi. Kwa hiyo ilikuwa na jukumu la kufundisha sayansi zote za msingi, yani biology, chemistry na physics na fizikia, alafu hisabati na study za mawasiliano au communication skills. Kwa hiyo baada ya mwaka 99 kitengo hicho kilipewa hadhi zaidi. Kwa hiyo kikapewa hadhi na kuwa kitivo cha sayansi. Na hicho kitivo cha sayansi bado kilikuwa kina kazi ya kufundisha bado vile vile ya masomo ya sayansi na takwimu. Tulianza na michepuo mitano. Unaweza kukuta kwenye kemia na biology, kemia na hisabati, jiografia na biology, jiografia na hisabati na informatiki na hisabati.
Tunabisha hodi kukutana na mwenye dhamana wa taaluma hapa. Kwanza anaeleza taaluma inayotolewa hapa, lakini kwa namna gani wanawaandaa walimu bunifu,
Shule Kuu ya Elimu tuna idara tatu. Kuna idara ya misingi ya elimu na uongozi, kuna idara ya saikolojia na ushauri nasihi, na kuna idara ya mitaala ya elimu. Huwa tunatoa mafunzo kwa vitendo wakati wa field ya tunapokea feedback nzuri kutoka kwa walimu mbalimbali au kwa shule mbalimbali za sekondari ambazo ziko mikoa mbalimbali, kwa sababu wanafunzi wetu wanaenda mikoa yote ya Tanzania pamoja na Zanzibar.
kwa namna gani walimu wanaofundishwa hapa wana upekee hasa kwenye sayansi yenyewe, na kwa namna gani wameleta matokeo yanayohitajika ndani na nje ya mipaka.
Wakati wa field Huwa wanakwenda mashuleni na tunawapeleka mashule yote ya Tanzania. Pia hata hapa huwa wanafundisha kwenye sehemu mbalimbali. Na pia kuna wakati fulani ilikuwa kuna changamoto ya physics, kuna mashule ambao walikuwa wameomba wanafunzi wetu wakaenda kule. Hawa wa kilimo wanashiriki pia hata katika kule kwenye shamba la chuo, wanakwenda kule wanafanya kwa vitendo mara kwa mara. Na hata hawa mazingira, ukiondoa field tu, wamekuwa wanatusaidia humu wakati mwingine kupanda miti kwa mfano, kufanya usafi na kushauri pale ambapo wanaona kwamba hapajakaa vizuri. Na pia wamekuwa, kuna baadhi ambao wamekuwa na mpaka huu umahiri wa kuweza kupima eneo kutumia GPS na kuchora ramani za maeneo yale. Kwa hiyo nasema wanafunzi wetu tunawasukuma hasa huko kwenye upande wa vitendo, maana ndio tunatamani kwamba anapotoka hapa asiwe tu mtu wa theory peke yake, bali awe na mahiri katika vitendo.
Kawaida tunapata feedback kutoka kwa wale wakuu wa shule, ni namna wanafunzi wetu wanavyofundisha vizuri na ni namna wanavyoonyesha nidhamu nzuri, na kiasi kwamba mara nyingi shule za sekondari huwa zinapenda sana walimu kutoka SUA kwa sababu huwa hawana dosari ukilinganisha na vyuo vingine. Kwa hilo sisi tunafurahi kuwa kile ambacho tunawapa darasani kinaonekana nje ya hapa SUA.
Tunapiga hodi kwenye maabara bunifu ya kisasa yenye kubuni maumbo na kuyachapisha kama yalivyo. Hebu tuone, tujienee hatua moja mpaka nyingine.
Yale maumbo yanayotengenezwa hapa yanatusaidia sisi wanafunzi kuweza kupractice na kuweza kuzichukua zile idea zetu ambazo tunazo kichwani na kuzileta katika uhalisia. Kwa mfano, badala ya kuprinti modo kwa karatasi, tunategemea kwamba kwa sababu karatasi inakuwa ni 2D, ina 2 dimension. Kwa hiyo kwenye 3D dimension unaweza ukakiona kile kitu ambacho umekidesign kwa uhalisia zaidi. Kwa hiyo hapo mashine yetu ndo imeshapata joto, iweza kurahisisha kuweza kuyeyusha material ambayo yatatumika katika kuprint hii model yetu ambayo ina jina la TBC kama unavyoona. Ndio.
Ni chuo kikuu bora na kikongwe cha kilimo nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Miundo mbinu na mazingira wezeshi ya kujifunzia, unaizungumzia SUA.
Uwekezaji kama huu unatusaidia kufanya vitu kwa vitendo, kwa sababu tunakuta tuna mawazo kichwani, lakini kuweka kwenye uhalisia inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa upatikanaji wa vifaa kama hivi, tunaamini kwamba tunaweza kujifunza kwa vitendo na kuelewa zaidi na kuweza kupambana na maendeleo ya teknolojia jinsi inavyokwenda.
Naam, bila shaka umeshuhudia namna mageuzi makubwa ya SUA katika kupata wataalamu wa kisasa na katika kada mbalimbali na kupata wataalamu watakaoshindana katika ngazi mbalimbali na watakaoleta mageuzi makubwa kwa nchi, Afrika na dunia. Asante kwa kuwa nasi mpaka wakati mwingine. Karibu Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Mimi ni Amin Anthony Mgeni. Asante.